Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia kuiona siku kama hii ya leo, ambayo kwamba ni moja katika neema Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku nayo mwanadamu, ni neema ya afya. Kule kuamka wewe ukawa katika siha, ukawa katika afya njema, hii ni moja katika mambo makubwa ambayo kwamba anayomiliki mwanadamu, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yoyote yule ambaye kwamba atamka miongoni mwenu aminan fi sirbihi, ameamka hali ya kuwa yuko na amani katika eneo lake ambalo kwamba anakaa, muafa fi jasadihi, mwili wake ni mzima kabisa, bukheri wa afya, alhamdulillah. Indahu qutu yawmihi, yeye anamiliki chakula cha siku yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia huyu mwanadamu ni kana kwamba ameimiliki dunia katika viganja vyake. Waislamu, katika siku kama hii ya leo, siku ya Jumamosi baada salati alfajri, tumeazimia kukumbushana yale mambo ambayo kwamba tunayafahamu katika dini yetu na kujuzana yale mambo ambayo kwamba hatuyajui labda, chini ya kitabu cha Sharhu Lum'atil I'tiqad, ambayo kwamba Lum'atul I'tiqad ni kitabu alichoandika Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, na amekisherehesha kitabu hicho ni Ibnu Utheimin rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu jamia. Kitabu hichi ni moja katika risala au vitabu ambavyo kwamba vinazungumzia kuhusiana na masala ya aqida, ambayo kwamba Muislamu atakiwa aifahamu aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida kuhusiana na masala ya asma wa sifat, na vile vile ndani yake inazungumzia utukufu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim rahimahu, utukufu wa masahaba radhiyallahu ta'ala alaihim. Kabla ya kuingia katika kitabu hichi ambacho kwamba ni Lum'atul I'tiqad, ni vizuri tukawafahamu hawa wanazuoni wawili ambao kwamba wametufanyia fadhila hii ya kutukusanyia itikadi ambayo kwamba Muislamu atakiwa aifahamu. Na utukufu wa ilmu inaambatana na utukufu wa kile mtu ambacho kwamba anachokisoma, na hakuna ilmu tukufu zaidi kama ilmu ya mtu kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukamjua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Bali hili ni jambo ambalo kwamba ni la wajibu kwa kila Muislamu, kama alivyosema Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika risala yake Usulu Thalatha, mwanzo kabisa alisema i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allum arba' masail, mambo manne ni lazima Muislamu awe ni mwenye kuyajua. Jambo la kwanza alilolitaja Imamu Mujaddid akasema al-ilmu, ni mtu kuwa na ilmu, wa huwa ma'rifatullah, nayo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ala qismain, ma'rifatullahi bidhatihi, ni mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyo kwa dhati yake, na hili ni jambo ambalo kwamba la yumkin, mwanadamu hawezi kumdiriki na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyo. Lakini pia ma'rifatullahi biasmaihi wa sifatihi, na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na majina yake, na hili ni jambo ambalo kwamba linawezekana kupitia mtu kusoma Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao kwamba wametangulia. Mwandishi wa kitabu kama tulivyotaja anaitwa Abdul Ghani Al-Maqdisi, ambao kwamba jina lake ni Muwaffaquddin Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Mwanachuoni huyu alizaliwa mwaka wa 541 Hijria. Ibn Qudama Al-Maqdisi ambaye kwamba ndiyo mwandishi wa Lum'atul I'tiqad matni yake, amezaliwa mwaka wa 541. Katika mwaka wa 541 alipozaliwa, akaishi katika sehemu ambayo kwamba inaitwa Aljamaili Nablus, katika mji wa Falastini. Hapo ndipo alipozaliwa mwanachuoni huyu.
Ulipofika mwaka wa 551 huyu mwanachuoni akagura yeye pamoja na familia yake baada ya kutokea fujo, na kulikuwa na fujo katika sehemu ya Falastini, ikawapelekea Waislamu kugura katika miji yao, ikapelekea Waislamu kugura katika miji yao kwa sababu wale Crusaders as-Salabiyun walikuwa wanawatesa Waislamu na wanafanya uharibifu katika ardhi kama ilivyo sahihi katika mji wa Falastini. Sasa ilipelekea watu kugura katika ile mji. Miongoni mwa watu waliogura ni Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika mwaka wa 551 ambapo kwamba alikuwa na miaka 10. Katika mwaka wa 561, mwaka wa 551 aligura Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala kuelekea katika Damascus au katika lugha ya Kiarabu Dimishq. Alienda katika mji wa Dimishq na alianza rihla yake ya kutafuta ilmu akiwa na miaka 10. Alipofikisha mwaka au miaka 20, mwaka wa 561, Abdul Ghani Al-Maqdisi aligura tena akaenda katika mji wa Baghdad. Yeye Abdul Ghani Al-Maqdisi na mtoto wa ammi yake ambaye kwamba yeye Ibn Qudama, afwan, Ibn Qudama Al-Maqdisi na mtoto wa ndugu yake ambaye kwamba ni Abdul Ghani Al-Maqdisi. Majina kidogo tumeyachanganya. Abdul Ghani Al-Maqdisi ameandika kitabu Umdatul Ahkam ambapo kwamba ni kitabu cha hadithi. Lakini Ibn Qudama Al-Maqdisi ndio huyu tunayemzungumzia aliyoandika Lumatul I'tiqad. Hawa wawili ni mtoto wa ammi, yani Abdul Ghani Al-Maqdisi na Ibn Qudama Al-Maqdisi ni mtoto wa mtu na ammi yake. Wote wakashikana wakaelekea katika mji walipotoka katika mji wa Dimishq wakagura kwenda kuitafuta ilmu. Huyu Abdul Ghani Al-Maqdisi akiwa na miaka 20, yeye pamoja na Ibn Qudama, ndugu wawili wako na miaka sawa sawa, wamezaliwa mwaka wa 541. Akawa ni mwenye kuitafuta ilmu katika sehemu kama hiyo, na miongoni mwa walimu ambao kwamba alikaa chini yake ni babake na vile vile Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Katika vitabu alivyoandika Abdul Ghani Al-Maqdisi ni Al-Mughni, ambayo kwamba ni kitabu kikubwa kinachotegemewa katika madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Akaandika Rawdhatun Nadhir na vile vile ameandika Umdatu al-Fiqh. Maulama wamemzungumzia huyu Abdul Ghani Imamu Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala Muwaffiquddin, akiwemo Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyari A'lami Nubala, akimwelezea mwanachuoni huyu namna alivyo katika masala ya ilmu. Na kabla ya mtu kumsoma au kusoma kitabu ni lazima amjue mwanachuoni ili ajue anamsoma mwanachuoni wa aina gani. Je, ni akida yake imesalimika, manhaji yake iko sawa? Sasa Ibn Qudama Al-Maqdisi anazungumziwa na Imamu Dhahabi akisema Imamu Dhahabi, ma a'lamu fi zamanihi man adraka darajatahu fil ilm. Imamu Dhahabi ambaye kwamba ni Al-Hafidh Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema ma a'lamu fi zamanihi, simjui yoyote katika zama zake, man adraka darajatahu fil ilm, yule ambaye kwamba ameifikia daraja ya huyu mwanachuoni Ibn Qudama Al-Maqdisi katika ilmu. Katika ule wakati ambao kwamba zama alizoishi huyu Ibn Qudama Al-Maqdisi, asema Imamu Dhahabi, mimi simjui yoyote. Pamoja na Imamu Dhahabi anajua wanazuoni wingi katika zama hizo, anajua mafaqihi wingi, anajua maalim wingi, lakini anasema ma a'lamu fi zamani, simjui yoyote katika zama zake, man adraka darajatahu fil ilm. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kuhusiana na huyu Imam Ibn Qudama, ma dakhala ash-Sham ba'da al-Auza'i afqahu min al-Muwaffaq. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba ni Ahmad ibn Abdussalam ibn Abdul Halim ibn Abdussalam al-Harrani, asema ma dakhala ash-Shama ba'da al-Auza'i afqahu min al-Muwaffaq, hajawahipo kuingia katika mji wa Sham mtu ambaye kwamba ni faqihi baada ya kutoka Imamu al-Auza'i. Imamu al-Auza'i ni katika wanazuoni wakubwa sana ambao kwamba walikuwa na madhhab zao. Sisi tunafahamu madhhab nne katika fiqh. Tunafahamu madhhab ya Imamu Abu Hanifa, tunafahamu madhhab ya Imamu Malik, tunafahamu madhhab ya Muhammad ibn Idris ash-Shafi na vile vile ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini kulikuwa na madhhab nyingine, ingawa hizi madhhab Hazikuwa ni zenye kuenea, kwa sababu miongoni mwa sababu ni wanafunzi wao hawakuwa ni wenye kueneza fiqhi ya walimu wao. Miongoni mwa madhhab ambazo kwamba hazikuenea ni madhhab ya Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, madhhab ya Imamu al-Auza'i, madhhab ya Sufyanu Thauri, Daud al-Dhahiri. Hizi ni madhhab ambazo kwamba hazikuenea. Sasa huyu Imamu al-Auza'i alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika fiqhi. Sasa Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema, ma dakhala shama ba'da al-Auza'i afqahu min al-Muwaffaq, hajawahipo kuingia katika mji ule wa Sham mwanachuoni ambaye kwamba ni faqihi zaidi kuliko huyu mwanachuoni ambaye kwamba ni Imamu Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala. Ibn Qudama, Waislamu watukufu, alikufa siku ya Eidul Fitr mwaka wa 620 Hijiria akiwa na miaka 79. Hii ndio ufupisho wa kumjua mwanachuoni huyu aliandika Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabili Ar-Rashad. Kitabu hichi kikawa ni chenye kushereheshwa kwa sababu yeye aliandika matni peke yake, lakini kuna wanachuoni walisimama katika kusherehesha, na hii ni kazi kubwa sana, na utakuta vile vitabu ambavyo kwamba ni muhimu wanazuoni wanasimama katika kusherehesha ili iwe sahali kwetu pindi tunapokuwa ni wenye kusoma kutubu kama hizi. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ndiye alisimama katika kusherehesha kitabu kama hichi. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala jina lake anafahamika kama Abu Abdullah Muhammad ibn Salih ibn Muhammad ibn Suleiman ibn Uthman almaarufu bi Ibn Uthaymin. Hili jina Uthaymin rahimahullahu ta'ala inasemekana imetokamana na babu yake ambaye kwamba ni Uthman. Watu ikawa wanamuita Uthaymin ambaye kwamba babu yake Uthman ndio akawa maarufu kwa jina hili. Wulida, alizaliwa katika usiku wa tarehe 27 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1347 sawia na mwaka wa 1929 Machi tarehe 9. Hii ndiyo siku aliyozaliwa Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika mji wa Unaiza, katika sehemu ya Mamlakatul Arabiyati As-Saudiya huko huko. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala amesoma chini ya wanazuoni tofauti tofauti, na hii ndivyo inavyotakikaniwa mwanafunzi awe ni mwenye kujilazimu kwa mashekhe tofauti tofauti, na akikaa kwa mashekhe awe ni mwenye kujilazimu kwao mpaka awe ni mwenye kuipata ilmu kisawasawa, mpaka aidiriki ile ilmu namna inavyotakikaniwa. Miongoni mwa wanazuoni ambaye kwamba Ibn Uthaymin amekaa chini yake ni babu yake jadduhu, ambaye kwamba upande wa mamake akiitwa Abdurrahman. Vile vile katika wanazuoni wakubwa aliyetambulika Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala amesoma kwake ni Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Mwanachuoni huyu ni maarufu, Imamu Sa'di aliyoandika Tafsirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Huyu anahesabika kuwa ndio mwalimu mkubwa wa Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Vile vile samahat al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Al-Sheikh Ibn Baz alimu dunya, ni katika walimu ambao kwamba walimsomesha Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Na Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ameisoma Sahihu al-Bukhari chini ya al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na akasoma rasail tofauti tofauti za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Vile vile katika wanazuoni ambao kwamba Ibn Uthaymin amekaa chini yake ni al-Imamu al-Allama Muhammad al-Amin ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Vitabu alivyoandika Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ni vingi, vitabu ameandika ni vingi, lakini miongoni mwa vitabu ni Al-Qawaidul Muthla. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu kinachoitwa Al-Qawaidul Muthla, na hii pia ni kitabu inayozungumzia masala ya asma wa sifat katika masala ya aqida. Vile vile Ash-Sharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni, hii ni kitabu inayohusiana na masala ya fiqhi alipoisherehesha Zadul Mustaqni. Vile vile Al-Qaulul Mufid fi kitabi at-Tauhid, alipokuwa anasherehesha kitabu Tauhid cha Imamu al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, na vile vile Sharhu Riyadhi as-Salihin. Wanazuoni wamemzungumzia Ibn Uthaymin kwa sifa nzuri, akiwemo Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akisema Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin min khiyari al-ulama al-ma'rufina bil-ilmi wal-aqidati at-tayyiba. Asema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kuhusiana na huyu mwanachuoni Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, akisema kwamba min khiyari al-ulama al-ma'rufina bil-ilm, asema huyu ni katika wanazuoni bora ambao kwamba wamefahamika katika ilmu, na vile vile wala aqidati tayyiba, na aqida ambayo kwamba ni nzuri, Muislamu atakiwa awe ni mwenye kuifahamu. Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala asema ma raaitu tahta adimi as-samaa fi hadha al-asri afqahu min ash-Sheikh Ibn Uthaymin. Maneno mazito haya ambayo kwamba Muislamu atakiwa ayafahamu anaposikia kitabu cha Ibn Uthaymin, akae chini asome, kwa sababu wanazuoni wenyewe ambao kwamba kina Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, muhaddith fi asrina hadha, asema ma raaitu tahta adimi sama, sijawahipo mimi kuona chini ya mbingu au chini ya ardhi au katika ardhi hii, fi hadha al-asri, katika asri hii ambayo kwamba yuko yeye na Ibn Sheikh al-Albani si mwanachuoni wa kitambo, ni katika asri yetu. Anasema afqahu min Sheikh Ibn Uthaymin, sijawahipo kumuona mwanachuoni ambaye kwamba ni faqihi kumshinda Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Bakar ibn Abi Zaid rahimahullahu ta'ala naye anasema kana rahimahullahu min aw'iyati al-ilm wa min a'immati al-huda fi zamanina. Asema huyu Ibn Uthaymin alikuwa ni moja katika vyombo vya elimu na ni katika maulama ambao kwamba ni waongofu katika zama zetu. Sheikh Saleh Al-Fauzan rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba ni mmoja katika wanazuoni ambaye kwamba yuko hai katika asri yetu hii. Sheikh Saleh Al-Fauzan yeye ndiyo mufti wa Mamlakatul Arabiyya Saudia sahihi, asema faqada almuslimuna biwafatihi aliman jalilan wa faqihan nadiran. Asema siku alipokufa huyu Waislamu wamekwenda kukosa katika kifo chake alim ambaye kwamba ni alimu mkubwa na faqih ambaye kwamba ni nadir kumpata faqih kama huyu. Kwa hiyo huu ndio ufupisho wa Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba alikufa kubaila al-maghrib katika siku ya Jumatano tarehe 15 katika tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 1421 sawia na tarehe 10 Januari mwaka wa 2001. Kwa hiyo hawa wawili ndio tuseme kwa lugha ya Kiswahili wameshirikiana katika hichi kitabu, pamoja na kuwa hawakuonana. Vipi wameshirikiana? Ibn Qudama al-Maqdisi ameandika matn, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala akaisherehesha matni kama hii. Watukufu wa Islam, kabla ya kumalizia, katika ilmu muhimu ambayo kwamba Muislamu atakiwa aitafute ni ilmu ya tauhid. Imam Al-Hakim rahimahullahu ta'ala anasema awwal wajibin ala al-abidi ma'rifatu ar-rahmani bit-tauhidi, jambo la kwanza kwa mja ni mtu kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha. Na tauhid kama tunavyofahamu huwa ifradullahi bima yahtassu bih, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mambo ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kumuhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhid inagawanyika sehemu tatu: tauhid ar-rububiyya, tauhid ya ulezi ambayo kwamba tunafahamu sisi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amekuwa ni mwenye kutuumba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amekuwa ni mwenye kuturuzuku, yeye ndiye mwenye kupelekesha mambo. Vile vile kuna tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya ni kwamba ibada tunazozifanya zinatakiwa zende kwa Allah subhanahu wa ta'ala na asishirikishwe Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe mwingine yoyote. Na tauhidul asma wa sifat ambayo kwamba ndio hii tutakuwa ni wenye kuizungumzia, nayo iko na msingi muhimu sana ambao kwamba Muislamu atakiwa aufahamu katika tauhidul asma wa sifat ni kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala Muislamu atakiwa azithibitishe bila ya kufanya mambo manne, ingawa tutaielezea kwa undani biidhnillahi tabaraka wa taala tutakapoanza kufungua kitabu hichi. Lakini mambo manne ayafahamu Muislamu atakiwa awe nayo pindi anapothibitisha sifa za Allah. Sifa za Allah zinathibitishwa min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthilin. Hivi ndivyo sifa za Allah zinapokuwa ni zenye kuthibitishwa, min ghairi takyifin wala tamthilin au min ghairi tahrifin wala ta'tilin. Sifa za Allah unatakiwa uzithibitishe bila ya kubadilisha. Sifa imekuja kwamba ni yad, wewe hutakiwi kubadilisha ile sifa ukaipeleka katika sifa nyingine, Au ukawa ni mwenye kuipinga sifa kama ile iliyokuja Allah subhanahu wa ta'ala, ukaambiwa bali yadahu mabsutatan, ukasema la, haiwezekani Allah kuwa na mikono. Muislamu hatakiwi kufanya hivyo. Wala tamthili, wala hautakiwi kupigia mfano sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaambiwa Allah yuko na mkono, ukataka kumpigia mfano mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala na mkono wa mwanadamu. Na vile vile min ghairi takyifin, wala hautakiwi kuelezea namna. Umeambiwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na mkono, wewe tosheka kwamba Allah yuko na mkono. Sasa usitake kuelezea mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala uko vipi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake. Hakuna kiumbe ambaye kwamba anafanana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Je, kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na kwetu? La. Je, kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na kwetu? La. Mwanadamu anaona, mwanadamu anasikia, lakini kuona kwa mwanadamu si sawa na kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kusikia kwa mwanadamu si sawa na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutosheke na hii mukaddima ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia kwa leo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu ta'ala a'lam.